KyataOnline tunazungumzia kile ambacho kimezungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao, ikiwa ni pamoja na bunge la Ufaransa kutupilia mbali mswada wa sheria ambao uliwasilishwa aidha uliopendekezwa na waziri wa mambo ya ndani wa taifa hilo, mswada ambao ulikuwa ukiwalenga moja kwa moja wahamiaji na wakimbizi ambao wanapatikana nchini Ufaransa. Mswada huo ulikuwa ukiwalenga wahamiaji katika nyanja tofauti, ikiwa pamoja na matibabu, ruzuku kila mwisho wa mwezi, malazi na kadhalika. Mswada huo ulifika mbali hadi kufahamisha ya kwamba kila mhamiaji ambaye atakayekuwa amewasilisha nyaraka zake kwa ajili ya kuomba hifadhi nchini Ufaransa, basi atatakiwa kufanya mtihani wa lugha ya Kifaransa, na iwapo atakapofaulu basi anaweza kupewa hifadhi nchini humo, na pindi ambapo atakaposhindwa kufaulu mtihani huo wa lugha ya Kifaransa, basi anaweza kurejeshwa katika taifa ambalo amelotokea. Na mswada huo ulikuwa ukifahamisha kwamba ruzuku ambayo walikuwa wakipewa wahamiaji ambao walikuwa hawajapata kazi, ruzuku hiyo itafungwa moja kwa moja, na muda wa kufanya kazi kwa wahamiaji hao ambao walikuwa bado hawajapata vitambulisho, basi muda wao wa kufanya kazi unaweza kupunguzwa, na kwa wale ambao tayari walikuwa wameshaingia kwenye mfumo wa ajira nchini humo, basi muda wao pia unaweza kupunguzwa, na vile vile kiwango cha kuagiza pesa kutoka nchini Ufaransa na kwenda katika mataifa ambayo wanayotokea, basi kiwango hicho kinaweza kukadiriwa na mamlaka husika. Hivyo basi waziri huyo wa mambo ya ndani wa Ufaransa aliwasilisha mswada wake huo wa sheria ambayo alidai ya kwamba unatakiwa kufanyiwa marekebisho kwa ajili ya kupambana na kile ambacho alitaja ya kwamba ni uhamiaji ambao usiokuwa na maana nchini Ufaransa, na kudai ya kwamba wahalifu wengi ambao wanapatikana nchini Ufaransa ni wahalifu ambao wana asili ya kigeni na sio Wafaransa halisia. Hivyo basi kulikuwa na umuhimu wa kuweza kufanyia marekebisho mswada wa sheria ambao moja kwa moja ulikuwa ukiwalenga raia wa kigeni ambao wanapatikana nchini Ufaransa ambao wanaomba hifadhi nchini Ufaransa. Kwa hiyo mswada wake huo wa sheria kwa asilimia kama 50 umeweza kutupiliwa mbali na wabunge ambao wamefahamisha kwamba mswada huo wa sheria umevuka mipaka na kupelekea karibu nusu ya wabunge kuweza kuonyesha msimamo wao dhidi ya mswada huu wa sheria ambao uliwasilishwa na waziri huyo wa mambo ya ndani wa Ufaransa. Na baada ya kupigwa kura kuhusu mswada huo, aidha upitishwe aidha utupiliwe mbali, matokeo yake yalikwenda kinyume na kile ambacho alikuwa akitarajia waziri huyo wa mambo ya ndani wa Ufaransa, na moja kwa moja matokeo yake yalionyesha kwamba mswada huo wa sheria unatupiliwa mbali na asilimia kubwa ya wabunge ambao walichagua kwenda kinyume na matarajio ya waziri huyo wa mambo ya ndani wa Ufaransa. Lakini ukitazama katika mitandao ya kijamii, kile ambacho kinajadiliwa ni kwamba idadi ya wale ambao walichagua pendekezo hilo la waziri huyo wa mambo ya ndani wa Ufaransa na idadi ya wale ambao walitupilia mbali pendekezo hilo ni idadi ambayo haitofautiana kwa kiasi kikubwa, ni kama vile 45 kwa 55, aidha 51 kwa 49. Hivyo basi imeonekana ya kwamba kuna tayari mabadiliko makubwa katika sera ambayo inawahusu aidha inawalenga moja kwa moja wageni ambao wanapatikana nchini Ufaransa. Na baada ya kura kupigwa na matokeo, waziri wa mambo ya ndani baada ya kuona ya kwamba pendekezo lake limetupiliwa mbali na idadi kubwa ya wabunge, aliweza kutuma barua kwa rais wa Ufaransa ya kwamba anaomba kujiuzulu, na majibu alisubiriwa. Na baadaye wakati rais wa Ufaransa alipomjibu waziri wake wa mambo ya ndani wa Ufaransa, alimjibu ya kwamba hawezi kujiuzulu na aendelee na wadhifa wake na kuendelea kutumikia taifa lake. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu hali iliyopo nchini Ufaransa ambayo inawahusu moja kwa moja wahamiaji wanaopatikana katika ardhi ya Ufaransa?